Mwana wako mamanga. Aiko mamanga mwana mai wewe iko mamanga. Aiko mamanga mwana wa mama wewe iko mamanga. Tikilingana sina mwana wa kutuma ko mamanga. Aiko mamanga mwana mama wewe iko mamanga. Aiko mamanga mwana mama wewe iko mamanga. Kilingana sina mwana wa kutuma ko mamanga. Aiko mamanga. Komamanga, ai komamanga, mwana mama wewe komamanga.
Mganga Kiza, tabia uliyofanya hata sijaipenda.
Umepata nini kwenye himaya yangu?
Nilimtuma kijana wangu akapita katika anga yako na ukamshusha tena ukamdhalilisha mchana kweupe. Sijui nini maana yako.
Hivi mwanamke, tangu uanze kuloga, ni kipi cha thamani ambacho ushawahi kukipata?
Haikuhusu. Umekuwa ukifuatilia mambo yangu. Mimi nikiloga, wewe unalogoloa. Unanitaka nini mimi?
Nimeshawapa onyo, acheni kutesa na kuua watu wasiokuwa na hatia, kwa sababu ukimwi unatosha.
Mganga Kiza, jua kabisa umetangaza vita na mimi, na kama unabisha nipe mkono tushindane, tuone ni nani atakayeshinda katika hii vita.
Usinitishe, mkono nakupa, ila tambua kitu kimoja, wewe unakojoa umechuchumaa, mimi nakojoa nimesimama. Huna cha kunifanya.
Ai komamanga mwana mama, ai komamanga. Mtawala loga la bwana lia mai komamanga.
Hao wengine wako wapi?
Chazi na baba yako wako shamba.
Inaonekana Chazi anaendelea vizuri mpaka amepata nguvu za kwenda shamba.
Yaani kwanza mwanangu huyu mganga Kiza, Mungu amweke maisha marefu.
Ni kweli mama. Kiukweli Mganga Kiza apewe maua yake. Katusaidia sana. Yaani nikikumbuka kipindi kile Angelina alipokuwa na matatizo yake ya kutokuolewa, akawa kila siku analia. Lakini baada ya kumpeleka kwa Mganga Kiza, Mganga Kiza akamtengenezea dawa.
Ndio.
Akaja akapata mchumba tena wa mjini, mchumba akamchukua kaenda kumsomesha. Na siku moja mama, unaweza kushangaa Angelina akaja na gari hapa anaendesha.
Anaendesha mwenyewe. Ni hiyo siku. Kwenye gari.
Kama kawaida yako.
Mwanangu gari.
Ila mama, samani.
Mbe.
Mimi tupo kwa Mganga Kiza.
Ndio.
Anaonyesha dhahiri kwamba wewe unamfahamu mtu aliyemfanyia mabaya Chazi. Hivi ni nani wewe?
Kwani mwanangu wewe umjui?
Mimi hata simfahamu.
Si huyu mama Suzana mke wa Kingo?
Mama Suzana?
Ndio.
Huyu mama ni mchawi.
Huyu mama ndiye ananiambia mimi familia yangu, ananitesea watoto wangu huyu mama.
Ni kweli. Ila anachokiona mama, kama alivyosema Mganga Kiza, ni bora tujipange, tuje tumpelekee zawadi.
Zawadi hapo. Na nimewaza. Kimbua mahindi. Gunia la mahindi. Okay? Na miogo kimfuko fulani hivi. Hapa zawadi.
Hiyo ni nzuri mama. Lakini mimi nilikuwa naona kitu kimoja. Kwa nini yale mazao usiyauze ukapata pesa, na mimi nikaongezea pesa, tukaja tukampelekea pesa kama pesa ili anunue anachokitaka.
Nao ni wazo zuri. Sijali, hilo liko vizuri.
Basi haina shida. Kwa hilo itakuwa vizuri zaidi. Sasa utawapa salamu zao wakina baba watakapokuja. Mimi naondoka sasa.
Sasa mwanangu unaondokaje? Mamung'unya nimeivisha, ngoja nikupe.
Asante sana mama. Kama unavyomjua mkamwana wako, asubuhi tukaamka, kanichemshia chai, miogo na karanga. Nimekula nimeshiba vizuri. Nashukuru sana mamangu.
Kwa sasa hivi mwanangu mkishakula huko kwenu, hapa kwangu amri tena.
Mama. Mimi naweza kususa chakula chako. Nimekula chakula chako nikiwa bado mdogo mpaka nakua. Mama yangu.
Odi odi.
Karibu.
Ah.
Mkuu yo.
Mkuu. Naona unazidi kuongezeka.
Umeanza utani wako.
Sasa mkuu, kiukweli kwa yale yote ambayo nilikukosea, kwanza naomba tusameheane. Sawa? Afu leo nimetoka huko nyumbani kwa mama Kashinje. Nimelikuta leme lako lemelewa.
Ishia hapa hapa. Sio lime lako, sema mme wangu.
Sawa bwana. Nimemkuta mme wako amelewa. Yaani anagawa hela ovyo. Sasa tukasema tufanye mazingira mimi na mwenzangu Manhechi. Akitoa hela inabadilika inakuwa karatasi. Kila akitoa hela tunaibadilisha inakuwa karatasi. Au sio Manhechi superstar?
Ni kweli mkuu. Unajua mkuu, tumekaa tukawaza, mkuu anapitia katika wakati mgumu sana muda mwingine. Sometimes mkuu waga ni mnene. Muda mwingine unakondeshwa na mawazo. Tukasema kwani tusifanye jambo hapa?
Sawa kabisa.
Tukaamua tumloge, tumpige kanya mazongo. Kila akitoa hela inageuka kwa karatasi. Kila akitoa hela inageuka kwa karatasi, tunakuwekea mkuu. Unaona vile tunavyokuthamini mkuu.
Hapo kitu kingine mkuu, sawa? Yaani katika viongozi ambao wanaongoza hii nchi vizuri. Wewe ni kiongozi mzuri, ndio tuongoza vizuri kwenye chama chetu. Na ndio maana nakuita mkondo kwa yangu.
Kweli kabisa.
Sasa zamani hichi fanya mazingira. Sema nikuazime mate.
Unaona mkuu, 15,000 yote ishe kwa Makashinje kweli. Unaona tunavyokusamini mkuu.
Unaona mkuu, 15,000. Ili mkuu uone kama mimi nakusamini. Nimemkubali, yani nimekubali kumsaliti mke wangu Mama Kashinje kwa ajili yako.
Hii akili nani kawapa?
Sisi unajua sasa vijana wako tunajiongeza.
Mngekuwa mmeanza muda mrefu, hela zangu zote zingekuwa zinarudi.
Eti
Hey.
Unajua mkuu
Sasa Babu Kicheko pamoja na amani yetu, kwa kuwa mimi mmenifurahisha, basi na mimi nawafurahisha.
Eti
mkuu
sasa mkuu, hela sasa yani utufurahishe vizuri. Tunaomba sasa kwenye muda wa kutoa kafara, sawa? Usitupe tena visigino. Utupe nyama za makalio kwa sababu unajua makalio ndo steki.
Sawa, najua na unailiaga muda mrefu sana ule makalio. Utakula.
Sawa kabisa.
Unajua mkuu, unajua wewe umeshazoea sana kula nyama za watu. Hebu leo kanunua hata nyama ya pongo ule.
Usijali. Usijali.
Sasa mkuu, sasa ngoja tuondoke. Ila naomba akija sijui niseme mme wako, sijui niseme mkuu wetu mdogo, umsalimie.
Babu Kicheko, angekuwa mkuu wetu yule jinsi anavyolewa pombe na ninavyokufahamu, sio mbaka wewe.
Wewe. Adabu imeshuka eh?
Samahani mkuu.
Kumbuka unaongea na nani?
Hebu twende huko. Mbavu.
Baba umerudi?
Mama, mimi ndio nafika.
Shikamoo baba.
Mama, salama mama.
Salama.
Nitoka kuoga mwanangu. Haki ya Mungu. Haiwezekani Kingo umezaa mtoto mzuri alafu wakulima mtaani wanakuwa kibao. Hamna. Mama, huyu ukisikia muda wa makonde kumla mwanaye ndio huu. Wewe usikubali mpaka nione kilichomo ndani kwa mwanangu. Mama yake.
Baba, niko navaa.
Wewe tulia. Unajua mwanangu, nyamaza bwana.
Baba! Mama! Mama!
Acha.
Ananibaka! Mama!
Wewe tulia.
Ananibaka!
Mama,
Ananibaka!
mama basi.
Wewe Suzana, shida nini?
Mume wangu, umekosa wanawake mtaani mpaka unataka kumbaka mtoto wako tena kumzaa mwenyewe eh? Kwa hili umeniumiza sana.
Nisikilize.
Ni gani?
Wewe Suzana, nisikilize. Wewe unataka unipa mimi aibu kijiji chote hicho, wewe kama mimi nataka kumbaka mwanangu. Suzana, Anita, humo ndani kuna nyoka. Nachokwenda kumsaidia mwanangu, wewe unakuja unaniambia.
Katika siku ambazo umenikwaza ni leo.
Ah, mama. Karibu tu.
Asante.
Tupo.
Wewe.
Hivi mimi urafiki gani? Eh? Yaani imefikia stage sasa ya kunidharau hata mimi. Unatembea na mke wangu.
Mayongo. Unayoongea una uhakika nayo au umeambiwa?
Aliniambia sio mjinga. Ameniambia mke wako tena amewakuta mkeo mmekumbatiana katika uwanja wako huu huu.
Sasa nikwambie Mayongo. Usipende kusikiliza maneno ya kuambiwa. Eh? Hivi, haya okay. Twende kwenye uhalisia. Mke wako kanikuta mimi natengeneza taa hapa nyumbani. Umeelewa? Nashangaa anafika anaanza kunisogelea na kuanza kuongea mambo mengine ambayo sielewi kabisa. Mwisho wa siku ananikumbatia, alafu nikumbatia mke wangu akawa ametokea. Eh? Haya, okay. Labda mimi ningekuwa na shida na mke wako. Sehemu za kufanyia mambo ya kipumbavu ningeweza kufanyia hapa nyumbani kwangu tena kwenye uwanja wangu. Mayongo, unakuwa umeshavunja imani na mimi kiasi hicho.
Uwezo. Kwa unataka kumaanisha nini?
Lakini Mayongo, kumbuka, nishawahi kukwambia vitu vinaweza kuvunja urafiki ni vitu viwili. Ni pesa na mapenzi. Na nikakwambia kabisa tujazali na hivi vitu. Eh? Rafiki yangu, kuna wakati inatakiwa akili yako iongozwe kwenye uhalisia wako na sio kuongozwa na mtu.
Uwezo. Unajua hata jinsi nilivyokuwa nimeambiwa haya maneno, nilichanganya kabisa katika akili yangu. Ndio maana nimefanya mimi nikaja na jazba namna hii.
Kikubwa ni kwamba inatakiwa uwe na imani na mimi. Mimi najitambua, siwezi kutoka na shemeji yangu Anje.
Sawa basi, mimi nikuelewa.
Basi sawa, mimi ngoja niendelee kupiga piga haya mahindi hapa.
Haina shida sana.
Ah tu.
Washikaji.
Abe.
Kama ningejua kama mpango wangu utafeli, kwa kweli nisingefanya hivi.
Ni mpango gani huo?
Mimi nilimloga mume wangu Levi ili tu nitimize vigezo vya kupokea hela ya TASAF. Lakini kila nikipokea hela ya TASAF, mume wangu anachukua anaenda kunywa pombe. Hata ukificha atatafuta, ataenda kunywa pombe. Na kubwa kuliko, yaani leo ningechelewa hata kidogo, Suzana alikuwa na bako na baba yake leo.
Mkuu, mimi nikupe ushauri tu. Ni bora umtolee huo uchawi ili arudi kwenye uhalisia wake. Ona sasa, ulitegemea itakuwa furaha kwako ukiwa unapokea hela za TASAF, lakini hii inaenda kuleta aibu. Leo ametaka kumbaka mtoto wenu, tena mtoto mliyemzaa wenyewe.
Kesho akifanya kwa jirani.
Victoria, sio rahisi kama unafikiria wewe. Uchawi nilompa siwezi kulogoloa.
Sasa mkuu, yani kitu umekiweka wewe mwenyewe, ni chako mwenyewe, afu unasema kwamba huwezi kukitoa. Sasa atakayemtolea ni nani kama sio wewe?
Tuachane nayo, utajua nini cha kufanya.
Sawa, lakini sasa inamaanisha kwamba hata mimi siku labda vikija kunizidia kwa mume wangu, inamaanisha na mimi sitoweza kumtolea?
Hapana, kutokana na uchawi uliompa.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Sasa ngoja si tukuache Si mnajua nimepata mchumba.
tena.
Mchumba ni ana wivu. Akija kunisalimia kakuta sipo nyumbani. We.
Hey! Chumba. Haya twende mama.
Mayongo.
No.
Ah, karibu tu.
Asante sana. Vipi kwanza Mama Kashinde yupo?
Mama Kashinde ameenda shamba. So unajua kiangazi ameenda amefuata mahindi.
Ah.
Vipi bwana? Nilitoka naishi hapa. Sijui kukuona unakanyaga hapa. Vipi? Unataka gongo au?
Hamna. Si unajua mambo mimi wakati situmiagi. Babu Kicheko. Unajua nimekaa nikawaza, nikaja kugundua kuwa lile jambo loko unaniambia Uwezo ni kweli kabisa.
Mimi nilikwambia, Uwezo sio mtu mzuri. Oh, Uwezo, oh, tunapendana. Oh, Uwezo tunaaminiana. Sasa unaona maji yamefika shingoni ndio unakuja. Nikusaidie nini?
Babu Kicheko, nimekuja kugundua kwamba yule Uwezo sio mtu mzuri. Na kwa sasa nimekuja kwako nikiwa nahitaji msaada unisaidie. Nataka ni nani? Yaani nataka nimpoteze kabisa mimi.
Umepeleleza kweli? Au umekuja kuni text? Yaani kunizunguka.
Babu Kicheko, wewe ukiangalia kwa muonekano huu ninaoonekana nao, kuna kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kwamba mimi na yule tuna mpango wote?
Hivi ni kweli kabisa umepeleleza? Msio mnatengeneza frequency ya kutaka wewe na Uwezo kunizunguka.
Babu Kicheko, mimi mpaka nakuja kwako nimeshafanya maamuzi.
Hai, unataka tumfanyeje Uwezo?
Babu Kicheko, kama nilivyokuambia, nataka nimteketeze apotee katika ulimwengu.
Sasa kama ni kweli uko serious na hili jambo, sawa? Sasa hilo jambo niachie mimi. Sawa? Tutengeneze mpango, Uende kamwite. Na Uwezo Mganga Keza nakueta. Sawa? Akikubali tu kuingia kwenye mtego, sawa? Mpitishe kwenye njia ya uchochoroni ambayo mbele nitakuwepo, ambako kuna watu. Sawa? Utanikuta napanga na mtandika mapanga mbinguni. Sawa?
Sawa sawa. Lakini Babu Kicheko, yule pale ni kijana ngangali. Unaweza kumpiga hata panga kweli?
Kwa wewe unanichukuliaje mimi? Mimi enzi za ujana wangu nishawahi kumkaba nani Simba hadi akajinyea. Chezea mimi wewe.
Sawa, ile enzi hizo ulikuwa ni wewe ukiwa kijana. Sasa hivi angalia na uzee wako huu. Umeshaanza hadi na kuota kakitambi.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale wasema kwamba nani hii ng'ombe azeki maini ni wajenga, si ndio? Wewe kama hutaki sema.
Hamna, mimi ndio maana nimekuja kwako kwa sababu nakuamini, eh? Na hilo haina shida, ila hawezi akakuona kweli.
Sasa hata akiniona, Mariam anaongea. Mariam haongei. Ila sasa tukikamilisha hii ukumbuke namna gani vipi, si unajua?
Najua mambo yako eh? Kahawa moja ukipiga nafsi inasuzika.
Safi. Basi sawa, mna shida. Wewe nenda, mimi hapa nilipo naanika mahindi na nataka nianue mahindi nipeleke ndani. Unajua jioni imeingia hii.
Asante sana Babu Kicheko.
Haya. Haya.
Niliwaambia mimi ndio babu kicheko. Tayari vinaanza kuuana vyenyewe kwa vyenyewe. Wale waoni sio watu wazuri. Niwaambia nitawagombanisha vina muda tayari. Wacha kanyaga.
Uwezo. Uwezo.
Ah, bwana Mayongo.
Vipi ndugu yangu?
Safi, karibu.
Ah, safi sana. Tukaje? Hamna haja ya kukaa.
Ah?
Nimetoka hivi, nimekutana na mganga Kiza. Ameniambia tuwai.
Mganga Kiza?
Ana shida na wewe sana, ndio maana amekuja ameniambia tuwai haraka.
Ah, okay. Sasa ngoja niweke maji kwenye maharage afu tuongozane.
Wewe weka, afu mimi utanikuta kule mbele.
Ah, Mayongo. Sio tu maji dakika moja tunaongozana.
Uwezo, kuna mama ananisubiri kule, nimemchomesha mahindi. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia wewe weka, uwai tutanikuta kule mbele na kusubiri.
Ah, basi poa, mimi ngoja nicheck chapo hapo nakuja.
Acha usipitie njia kwa mama nani kule.
Kwa mama Ndoleje kule.
Achana nayo. Pita hii hii moja kwa moja. Nikuta kule mbele na kusubiri.
Basi poa, mimi nakuja sasa hivi, ngoja niweke tu maji mama.
Haya, chapo. Haya, poa.
Alinioni.